Maeneo na maeneo pasipo kupenda. Wengine wanapelekea mpaka hatua za mbali, unakuta mtu alijua maskini, walimsema tu kidogo, kaamua ajitangulize.
Yes.
Usikutana na hizo situations za watu kukubody shame?
Yeah, ishawahi tokea, ishawahi tokea.
Body shame ipi ulipewa?
Ishawahi tokea, lakini kwangu imekuwa tofauti kidogo. Kitu ambacho nilikuwa nafanyiwa hivyo ni kutokana na the way nilivyo, weusi, alafu pili sauti, alafu tatu muonekano. Mimi nilikuwa sina muonekano wa kike, nilikuwa na muonekano wa kiume.
Sasa hivi umeupata. Rahisi nyie.
Yeah.
Eti hela. Aha.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inanifanya mimi nashindwa kwanza kujiamini. Pili, nisijione kama mwanamke, na feel like sio kundi langu, si deserve hata kutembea na wadada. Ingawa kidogo siku hizi at least naweza kukaa na wadada. Zamani kwa inanishinda kabisa kukaa na wadada.
Kwa hiyo ulikuwa unafikiria hadi kuhamia kwenye utomboy labda hivi kipindi hicho?
Ah, niseme muongo. It's okay. Kuniambia sina kalio. At least naweza kulifanya fanya hivi.
Yeah.
Ikitokea sasa, ikitokea tu mtu akasema bwana, tunaweza tukakupeleka Mloganzila pale na mtonyo ukatolewa vizuri, usijali kuhusu bills zinalipwa, ufanyiwe tu marekebisho ya kalio liwekwe sawa, liongezwe kidogo, utaenda?
Linaenda, si ndio? Mm.
Kama lishawahi kuja dili la hela la rangi tu, yani la hela kubwa ndefu ambayo najua hii kwa Tanzania siwezi kuipata.
Ukakataa.
Niligoma. So kwa nini?
Kwa nini?
Nataka kitu kingine tofauti.
Mm.
Yaani nataka watu wabadilishe mawazo. Kwa sasa hivi sauti kama yangu mwanamke akutwa nayo, mtu anasema wow, I like that.
Mm. Mm.
Kwa sababu tayari nishaaminisha kwamba even mimi naweza kuwa mwanamke. Rangi yangu inaaminisha kwamba hii ni hela. Yaani tayari mimi ni hela. Usikute ile hela ni kubwa, but na uwezo wa kuimake zaidi.
Mm.
Yeah.
Ongera by the way, kwa wale ambao wanakusema kuhusiana na sauti hawajui tu sauti yako jinsi gani ilivyo, sauti adili sana.
Ndio.
Tunaye Rita Chiwa, use your energy. Ukiona huiwezi unaniambia pass. Sawa. Real quick, kirefu cha ATM.
Pass.
Na unaendaga kutoa hela kila siku.
Aha.
Automated teller machine.
Nilikuwa sijui, ni sio muongo.
Ukienda huko utamuuliza mtu mwingine alafu utamwekea 10,000.
Okay.
Sawa.
Okay.
PDF.
Ah, hapana. Hapana, hapana, pass, pass.
Jaribu hata kidogo.
Hapana, mimi siwezi kuwa muongo, mimi niko straight sana.
PDF. Portable document format.
Yaani huko unanionea kabisa.
Haya basi, wewe rais, najua hii unaitumia kila siku ukiwa huko kwenye sehemu zako za starehe na wapi nyumbani pia inawezekana. Kirefu cha wifi.
Natumia kweli.
Unatumia
Najua ni internet ambayo hivyo haiweki limit, ndio ninachojua.
Internet mnasa mnasa.
ambao haina limit.
Najua tu ni internet ambayo haina limit.
Kirefu cha wifi.
Kwa nini nitasema pass tena?
Wireless fidelity. Haya, poa. Kirefu basi cha DVD.
DVD zile kanda za zamani zile.
Zile CD sio kanda bwana wewe. DVD ni zile CD za duara
Vile
Si ndio
zile.
visidi.
ninachomaanisha, ndo zile kanda zile zimekaa duara. Hey, Mungu wangu. Hapana, ni pass.
Digital versatile disc. Haya, USB.
USB ya kuchomeka hiyo.
Yaani kila kitu unajielezea.
Yana ya kuchomekea.
Abi, ngoja nikupumzishe, mengine haya yanakutesa sana.
Mm.
Bwana, at least umepata kutumia, zingine utakuwa unakaa nazo.
Yaani shida ni kwamba siwezi kuichambua, lakini najua kazi yake ni nini.
Mm. Mm. Unajua kazi yake ni nini?
Yes.
Anyway, karibu sana ndani ya 5 Select. Tumefurahi sana kuwa na wewe.